Tumepangiwa wanafunzi 277 mwaka huu, wasichana ni 148 na wavulana 129. Mpaka sasa ambao wamekwisha ripoti ni wasichana 10 na wavulana 14, jumla 24. Lakini mwitikio wa uchukuaji wa fomu wamebaki takriban wanafunzi kama 10 ambao hawajachukua form joining instruction. Kwa hiyo tunaamini wako wanafanya maandalizi, watakuja mapema iwezekanavyo.
Leo hii ndio masomo yanaanza, hayasubiri kesho wala kesho kutwa. Tarehe ya kufunguka shule ndio tarehe ya kuanza watoto kusoma. Kwa hiyo ukichelewa mtoto wako ndani ya wiki moja, basi atakuwa amekosa maarifa mengi ndani ya wiki moja, na hatutarudi nyuma. Na umemsikia mwalimu mkuu amesema leo hapa walimu wako madarasani wanaanza kufundisha. Kwa hiyo niwatake wazazi wa mkoa wa Simiyu wawalete watoto wao mapema, na nichukue nafasi kuwaagiza waheshimiwa wakuu wa wilaya, ikifika Ijumaa, Jumamosi, mzazi yoyote ambaye hajapeleka mtoto wake shule, basi lazima muanze tumchukulie hatua kali za kisheria. Katika wale watoto wetu 33,000, wewe angalia katika wilaya yako una watoto wangapi? Alafu baada ya Jumamosi tuanze kufanya msako nyumba kwa nyumba, kata kwa kata, kijiji kwa kijiji, mtaa kwa mtaa, kitongoji kwa kitongoji, tubaini wazazi wote ambao watoto wao inawezekana wamechaguliwa na wameshawaozesha, tuwachukulie hatua kali za kisheria. Mheshimiwa DC, usirudi nyuma kwenye hili. Mama Samia analeta fedha nyingi na miradi mingi na mizuri, lakini mwisho wa siku tunataka wale watoto wote wa kike na wa kiume waje wasome hapa katika shule zetu za sekondari. Kwa hiyo nitoe wito, kama kuna mzazi ambaye amemwozesha mtoto wake mapema kabla shule hazijafunguliwa, huyo mzazi ama zake ama zangu.
Tunapenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri aliyofanya. Sisi sote ni mashahidi, mnaona majengo yalivyo mazuri, madawati watoto wamependeza. Kwa hiyo mimi nitoe rai tu kwa walimu wote kuanzia sasa, kwa sababu watoto katika mwaka wa kwanza form 1 wanajifunza masomo yote. Sasa tuachane na yale matatizo ambayo tunakuwa matokeo yakitolewa na baraza la mitihani yanayoeleza kwamba wanafunzi wamefanya vibaya katika masomo ya sayansi na hesabu. Sasa iwe mwisho. Walimu mpambane kwa kadiri mnavyoweza, mwanzo watoto wao mwanze nao, muweze kuwafundisha kwa kiwango kizuri na cha juu bila kuwapa hofu kwamba masomo ya hesabu ni magumu yanatisha.